Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu katika chaneli yetu. Ni wakati mwingine tena na wasaa mzuri kabisa wa kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri katika anga za kimichezo. Bana, kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinamhusu nyota wa klabu ya soka ya Yanga, huku ikielezwa klabu ya soka ya Yanga imeshindwa kesi dhidi ya usajili wa Jean Baleke ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Yanga hivi karibuni, na taarifa hizo hazina ukweli wowote, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amethibitisha kuwa vibali vya Jean Baleke tayari vimepatikana na atapatikana katika michezo ijayo ya Yanga. Baleke amekosa michezo yote ya mwanzo mishindano ya klabu ya Yanga na sasa anaweza kupatikana katika michezo ijayo. Vibali vyake tayari vipo sawa. Mechi ya Kagera Sugar aliikosa sababu ya mahitaji ya kiufundi, na sio yeye tu, kuna wengine pia walibaki. Kila kitu kuhusu Baleke kipo sawa, kwa hivyo swala la kucheza au kutocheza ni maamuzi ya kocha Miguel Gamondi. Lakini pia mshambuliaji wa Yanga Jean Baleke bado anapambana kupata nafasi katika kikosi cha kwanza cha kocha Miguel Gamondi. Mara ya mwisho Baleke alionekana dimbani katika mchezo wa kilele cha wiki ya Mwananchi dhidi ya Red Arrows akitumika kwa dakika 45 tu za kipindi cha kwanza. Mkongomani huyo hajatumika katika mechi za awali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vital'O kama Chadrack Boka baada ya ITC zao kuchelewa. Hata hivyo, wote wanaweza kutumika katika mechi inayofuata dhidi ya CBESA. Baleke pia amekosa mechi ya kwanza ya ligi kuu dhidi ya Kagera ambapo hakuwa miongoni mwa wachezaji 20 waliosafiri na timu. Bila shaka anaweza kuonekana katika mechi zijazo na pengine dhidi ya CBE, kwani mshambuliaji pekee aliyebaki kikosini baada ya Clement Mzize na Prince Dube na Kennedy Musonda kuitwa katika timu ya taifa. Eneo la ushambuliaji ndani ya klabu ya soka Yanga limekuwa na ushindani mkali zaidi. Dube na Mzize wameanza vyema na kujihakikishia nafasi zaidi katika kikosi cha kocha Miguel Gamondi.